Watu watatu hawatatakabaliwa kwa kufutiwa dhambi zao yauma alqiyama, ibada za faradhi wala ibada za sunna. Kosa la kwanza ni mtu kukanusha alqadar. Watu wanaona kuwa kila kitu kinachofanyika hapa duniani kinajifanya yenyewe, kinajiendesha yenyewe. Wamefika hata kuwa na shaka na Waislamu kuwa na shaka na Allah subhanahu wa ta'ala, au akakata kizazi chake, haunganishi silatu rahim, yeye na jamaa zake vita mkononi, hasikizani na mtu yoyote. Wengine kwa upumbavu anakwambia mimi na wewe basi, hata ukifa siji kuzika, na nikifa usishuhudie kaburi langu wala maji. Akhi, maneno gani ya kipuzi haya watu wazungumza? Kwa nini mtu awe ni afike kiwango hicho na ilhali anaswali, yeye na jamaa zake hazungumzi zaidi ya siku tatu? Watatu, mannan, atoa mwema mkarimu, lakini ukarimu wake aambiwe kwamba yeye ni mtoaji mno na ni mkarimu mno. Ina haja gani kumwambia, kumnyoroshea Muislamu maskini yule? Mimi ndio nilimpa futari yule, ile nguvu alionazo leo ni ile iftari yangu. Ikhwani fillah, kullu maqbulin sahih, kila lenye kutakabaliwa ni sahih. Walaysa kullu sahihin maqbulan, sio kila lililo sahihi la takabaliwa.